Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps, niko naenda kumotiver toujours diaspora. Jeunesse ya batoto ya Kibembe, quelque chose mupeleke kunyumba, territoire ya Fizi, Bubembe iko na besoin ya expertise yenu, ya connaissance yenu, ya savoir faire yenu. Okay, video yangu ya leo naenda kuwaonesha shamba yangu ya Canada, petit jardin yangu Canada. Niko nafanya élevage ila agriculture yenyewe niko nafanya Canada ni ya passion na kuapprendre comment mimi nitaweza kujiadapter na agriculture ya huku, mimea ya huku kuipeleka kwetu kunyumba, paske hata kweli niko président wa WIFFFA, DG wa WIFFFA, quelque soit nitaengager ba ingénieur, ba agronome, lakini na mimi il faut niporte quelque chose yenye nilipata humu diaspora. Okay, hii ndio jardin yangu, nitakuwa na ba update hiyo mara kwa mara, wala upgrade mara kwa mara, wala kuiweka à jour mpaka gisi itafika mpaka ku récolte wala ku production. Juu ya nini nafanya niko nalima Canada? Cha kwanza kama vile niliwaambia, kulima ni passion yangu. Napendaga budongo sana, napendaga kuona majani, kushika majani. Niko nalima Canada paske napendaga kula légumes sana, napendaga kula mafruits sana, na hakuna kitu nakuwaga najisikia sécurité kula kitu kinye mimi niliproduire, kula kitu kinye mimi nilipanda. Hakuna kitu napendaga kuona gisi mumea niliutia mubulongo, alafu tena naona gisi uko naota, uko na jidévelopper, uko naendelea. Bo, ni agriculture niko nafanya kama vile nani artisanal archaïque. Hii ndio jembe hii. Hii ndio jembe. Hii ni fasi ya hii ng'ambo hii peut-être utaweza kusema ni kajembe kadogo, lakini ni kakali na kana mkono kanakuwa nazalisha. Hii ni ng'ambo ya huku, ni ng'ambo ya kulima. Hii ni wakati kama par exemple ya kupalilia. So unaona kama hivi napalilia. Ifo nipalilie hii ng'ambo hii. Normalement shamba ikingali incomplète kwa sababu avec agriculture ya huku Canada tunaendaga napanda vitu selon matarehe ya mamvula na selon météo. Par exemple vitu vya mingi kama gisi ishabaonesha vitu gani kwa greenhouse. Sijaenda kunyumba, niko naleta kidogo kidogo kuja kupanda parce que majorité ya vyakula mimi sitauzisha, ni vyangu vya kula na familia. Donc nitakuwa naenda napanda graduellement, même hata wakati ya récolte nitakuwa na irécolte, nitakuwa na irécolte graduellement, kwa sababu par exemple kwa kama vile nitapanda matungulu, matungulu yote tuwezi kuvuna siku moja, itaweza kuja kuharibika. Kwa maana nilikuwa nafanya hivyo, matungulu yenyewe navuna, nikishakula na nikishaimaliza nakuja kuvuna ingine. Na kuna vingine vyakula par exemple nitaconserver mu congélateur vyenye vitatusaidia kula wakati ya hiver, parce que huku Canada wakati ya hiver mafruits légumes inakuwaka bei seresi, inakuwaka bei sana, inakuwaka bei sana seresi. So hiyo nayo inasababisha mimi nifanye agriculture ku Canada parce que il faut tutafute moyen wa kuwa na économiser franc, parce que avec inflation salaire ni ile ile, salaire haipandi, lakini vyakula vinapanda bei, kila kitu kinapanda bei. So kama hatukulima tutakuja kujikuta hivyo bana, tutaweza kuanguka kiuchumi, parce que kama niko nakula vyangu vya kushamba mimi nitaéconomiser hizo zote franga zenyewe nilikuwa nanunua matomate, matungulu, maconcombre, zote zile zinanisaidia kwa économiser na kula vitu zangu. Juu mwa shamba nitapanda nini? Mwa shamba kwanza napanda mihindi, napanda chou par exemple, kuna hizi tomate hapa tunaona zinaanza seresi Steve, hizi tomate zinaanza kutoa maua d'ici katikati ya mwezi wa saba, male 15 male 20 itaanza kuvuna. Mais kuna zingine zenye nitapanda partir ya le 20 mwezi wa sita zenye zitavuniwa mwezi wa munane. Kuna zenye nitapanda mwezi wa saba zenye zitavuniwa mwezi wa kenda. Zenye nitapanda mwezi wa munane ndio zenye zitavuniwa mwezi wa 10, mwezi wa kenda, na ndio hizo zitakuwa peut-être za kuweka juu ya kuchunga kula wakati ya hiver. Ndio hivi nishapanda zimoja chou seresi hivi ni chou nilipanda hapa dernièrement. Humu kama vile niliwaambia nitapanda carotte kama vile kawaida, nitapanda matembele na nitapanda poivron rouge, napanda hivyo concombre, nitapanda lengalenga, nitapanda poivron vert, nitapanda pilipili tofauti, nitapanda pomme de terre, na kuna zimoja pomme de terre par exemple, tunaona huku naomba hivi, naomba ni mwa Ni mingi na utakuwa kuona kila wakati nilikuwa huko na kuona jinsi tunapandaga hizi poivron hivi, kila siku nitakuwa na possibilité ya kurécolter carton. Unaona, kila siku nitakuwa na possibilité. Wewe unaona kama hizi nani poivron vert hizi, au début ya mwezi wa saba zitaanza kuvuniwa. Wewe unaona hivi haiyakuwa hata na 3 semaines ni bulongo inaanza kupanda. Donc à partir ya ku début ya mwezi wa sita début ya mwezi wa saba ya début juillet nitaanza kuvuna. Na vya mingi tu, vya mingi vikingali kule ku greenhouse, siavileta kuja kuvipanda juu ya nini? Niliwaambia niko na panda panda graduellement kufatana na nini, juu nikivipanda vyote mara moya kuvuna vitaweza kuja kwa vya mingi, alafu nachanganyikiwa bila ya kufuatilia mingi. Production yangu ya mingi haiko ya kuuzisha, na ikikuwa mingi nitafanya like ma donation, nitaenda kupatia kuma centre communautaire juu ya kufanya contribution kwa watu wenye habana possibilité ya kununua matomate, mamatungulu, mapoivron. Ndio contribution yangu na mimi nakuwa nafanya mu société canadienne, surtout mu ville ya Ottawa. Ifo na mimi ni contribue ile kidogo yangu yenyewe niko na donc ile kidogo yangu yenyewe niko nalima, natoa naenda kuchangia, naambia watu wenyewe wenye wako na besoin lenga lenga. Kweli kuna zimoja na uzishaka, kuna zingine nakuaga na pana na siongea hata communauté yetu yote hilo nachangia pour que ya kuappuyer kazi ya mikono yangu. Donc ndio shamba hii inakuwa na baweka ile kila 2 semaines wala kila une semaine, na washauri mko nafuata video zangu kama agriculture niko nafanya huku Canada na profite kuona mbegu tofauti tofauti zenye nitapanda. Kama kisi niliwaambia, shamba yangu itakuwa swaga, shamba yangu itakuwa swaga, muko mihindi, muko concombre, muko chou, muko tomate za qualité zote, muko tomate za légumes za kufanya par exemple salade, muko tomate za sauce, muko tomate za kufanya sauce, naona sauce ndio supu. Donc muko tomate kalikaribia qualité ine za tomate. Mtakuwa na unaona hizi tomate hizi. Depuis zitoe kule ku greenhouse zingali na 2 semaines. Na hapa mwezi wa sita hivi utaona kisi naanza kuzivuna. Ni tomate za mzuri sana tena sana. Na ndio maana niko nawaambia business iko ya mingi ya kufanya kunyumba. Unaweza kusema bwana, mimi nitajispécialiser tu kwa nauzisha mambegu, par exemple mambegu ya kutoka huku Canada. Nishaona mbegu za kutoka huku Canada zitaweza kujiadapter sana na climat ya kwetu. Parce que chaka comparer climat yetu ya zone ya Fizi kama vile climat Californie, ni kama vile climat par exemple ya Puerto Rico, ya majorité ya Muamazoni wala mu Amerique du Sud. Hakuna kitu kenye kitaweza kukatala kukamata kwetu kunyumba. Donc kwetu kunyumba, parce que kwetu kunyumba kabisa défi yenye iko ni défi ya semence. Na unakuwa kukuta sisi gouvernement zetu ziko nasemea juu ya agriculture tu agriculture, lakini ile ma action hatuko naona. Kumbe utaweza kuwa uko diaspora, unasafiri kwenda kunyumba, chukua hata ima sehemu tu ya semence ziko nauzikana kuna magazeti tofauti tofauti, beba kunyumba, nenda kuachia tu, utaweza kwenda kuachia hata msaada kwa kanisa, kwa coopérative fulani, kwa association fulani, kwa shirika fulani, wala mfamilia tu. Hiyo nayo itasababisha kugarder lien ya entre diaspora ya Babembe na Babembe benye bako kwetu mu territoire ya Fizi. Ndio jardin yangu ni jardin ya kabambi, ni jardin ya kabambi. Na huyo mwaka kabisa naona kama vile quelque soit mvula zinataka kusumbua, na hakuna tatizo parce que hapa tuko na production ya mai kama kisi niliwaambia. Mai hapa eba na kunyesha kutokuwa kunyesha. Huyu bwana mwane hapa anakuwaga na jaza hivi vyote hivi manani vima réservoir ya mai juu ya kusaidia kuarroser. Donc sisi kukue mvula mvula tunakuwaga na nani ya mai kama kisi niliwaambia. Kama vile tunafanya artisanal tu, huko nunua vitu par exemple vya spécial, huo niko natumikisha ma machine. No, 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 no. So unaona kama hivi ni arrosoir ya kawaida. Niko leo magharibi tunaweza kunyesha mvula. Hailombi hata kuarroser, nafanya tu ni démonstration kwa bwana, niko na arroser na mikono. Donc niko Canada, niko nalima na mimi nafanya.
Kazi ya mikono siwezi kusahau wewe, na mimi ni mkulima na nakuwa na shukuru Mungu sana. Mama alinionyeshaga sana kazi ya shamba, ndio c'est l'héritage. Mama encourage vitu yake. Mama alikuwa ananiencourage vitu viwili, kupenda kutumika kazi na kupenda masomo. Leo hivi kweli nakuwa naona importance yenye mimi mama aliniambia. Mimi siwezi kukalia tu kila siku kwa kazi du lundi au vendredi kwa mbele ya ordinateur kazi iko na consequence yake. Ndio hii hapa udongo. Nilisahau tena kuambia haya tunapanda na maboga. Hii inapanda na maboga. Utakuwa naona tu jinsi na developer. I love kulima, I love shamba yangu, napenda sana kushika budongo, na hii yote niko nataka kucreate lien ya bulongo na watoto wasikuwa tu kukalia ordinateur, TV, peut-être kila kazi yote inakuwa ya mubiro. Ifo kunakuwa timu moja kazi ya kujiamizia ya kujiamizia nayo. Ndio tunafanyaga surtout hivi été inaingia, haitakuwa kila wakati tu kwenda out, kwenda kuma restaurant, kwenda kuma activité tofauti tofauti, lakini tutakuwa nafanya au moins deux fois par semaine. Tunakuya tunakuwa kupitisha 2 heures huku, banaona importance ya bulongo, banaona importance ya kulima, bajue vyote vyenye batakuwa nakula ni vitu vyenye tunalima familia yetu. Okay, anyway, partage video zangu, subscribe video zangu pour que unipatie, uniencourage nikuwe naendelea kufanya mavideo. Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA. Ciao.